Na mke mmoja akawa mjinga kwenye Biblia. Aliitwa na mme wake. Mme wake anataka ajisikie, awaambie mawaziri wake na maakida, mama yenu ndiyo huyo hapa. Alichagua mke katika wanawake wengi akapata mshindi, na ule mshindi ndiye akawa mke wake. Sasa siku ile ya karamu akatamani ajivunie mke wake. Hii ni tabia ya wanaume. Kama hujui mume wako anapenda nini, mnasumbuka sana. Mjue wanaume wanapenda nini. Siku umevaa vizuri anakutambulisha, siku umevaa ovyo ovyo hakutambulishi. Hata kutembea ukiona anakubali kutembea na wewe karibu, umevaa vizuri. Siku umevaa masambulo yako anajifanya kama ana haraka. Hufai kutambulisha. Kwa hiyo akasema, mama njoo mfalme. Si mama akakataa kuja. Mnafahamu kwenye Biblia hiyo alikuwa mfalme nani? Ahasuero. Mama njoo, mama na zubaa zubaa. Hakuja kabisa. Wenzake anamwambia mama unaitwa. Sasa mwacheni. Naniita nini saizi? Mwache. Mawaziri waliokuwa pale wakakaa wakaona aibu, wakamwendea mfalme wakamwambia mfalme, wasemaje juu ya tabia ya mkeo? Hii tabia kama mama kiongozi wa taifa anaitwa na mfalme haheshimu, anafundisha wanawake wote kukosa adabu, na wake zetu tutawaita watakataa. Kwa ajili ya ndoa zetu na usalama wetu, utamke adhabu juu ya mkeo leo hii kwa kukosa kuitika haraka. Kwa hiyo akasemaje? Akasema kuanzia leo mama, kwa kutokuja hapa nilipokuita. Tena alikuwa amemuita ili aonyeshe kwamba ameoa mwanamke mzuri. Alafu akaringa, kuanzia leo sio malkia tena. Akatangaza siku ya kwenda kwenye mashindano wanawake, aletewe mwanamke mzuri, ndio akamletewa Esther. Ukiitwa na mmeo hata ni nyumbani, usiwe mwepesi kutetea kwamba nakuja niko na watoto, nakuja ngoja namalizia kuweka vyombo, nakuja. Weka vyombo chini. Kilichokutoa kwa baba yako ni huyu. Hicho kitu kilichokulazimisha uhame kwenu sio kidogo, na utazikwa huko ulikokwenda. Hicho kitu ni kikubwa, usikidharau. Wanaume wote hakuna aliyesema atakaa na wewe mpaka siku ya kufa, ila huyo mmoja tu akasema mbele ya madhabahu ya Bwana, huyu nitakaa naye kifo kitutenganisha.